Kuvunja rekodi ni rahisi zaidi kuliko kuanzisha rekodi mpya, lakini pia uthubutu ni silaha pekee ambayo inaweza kubadilisha hapana ikawa ndio na ndio ikawa hapana. Nadhani hakuna kinachoshindikana mbele ya uthubutu, hivyo ninaweza kutengeneza historia mpya, niamini tafadhali. Haya ni maneno ambayo yanapatikana katika ukurasa wa 7. Kitabu ni Mume wa Rais, kimeandikwa na Francis Balele. Na leo ndani ya Kurasa Darasa nitakuwa na mchambuzi ambaye tutajadili mambo mbalimbali tukitoa darasa juu ya nini kimeandikwa ndani ya kitabu hiki. Natumai utajifunza, natumai utaelewa angalau ni nini kinaendelea katika kitabu hiki. Lakini kikubwa ni kuendelea kuangalia TBC1. Jina langu ni Maureen Minanago, karibu katika Kurasa Darasa. Nilisema nitakuwa na mchambuzi. Naomba ajitambulishe mwenyewe, wewe ni nani na unafanya nini? Nafahamu wewe ni mwandishi.
Jina langu mimi naitwa Hafidh Kido. Ni mwandishi wa habari, lakini vile vile pia ni mwandishi wa vitabu. Naandika riwaya, hadithi fupi fupi pia naandika na mashairi pia. Yeah.
Kitabu hiki tuanze tu moja kwa moja, umesema unaandika riwaya, unaandika hadithi. Simulizi hii ni aina gani ya uandishi?
Hii ni riwaya. Hii imeandikwa katika mfumo wa riwaya kwa sababu ni kwamba ni mtu wa tatu anaelezea maisha ya mtu mwingine katika mfumo wa dhana.
Riwaya.
Kwa hiyo hiki ni kisa cha kufikirika, lakini kina mafunzo ya kweli.
Kwako wewe riwaya na tamthilia tofauti yake ni nini?
Riwaya ni Shaaban Robert kwa kuna neno anapenda kulitumia ni kitabu cha mjazo. Yaani kwamba maneno, mistari imejaa mwanzo mwisho. Lakini tamthilia ni majibizano. Kwa Kiingereza inaitwa dialogue. Ni kama vile kwamba unaweza kutaja jina afu unaelezea, baadaye fulani anajibu. Kama kuna ambao walishawahi kusoma Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe, leo ndio riwaya.
Cha uzembe.
Au kitabu cha Profesa Amadina Lihamba, Hawala ya Fedha, nayo pia ni mfano mzuri wa riwaya.
Okay.
Wa tamthilia.
Wa tamthilia. Naomba tu niwaonyeshe watazamaji mbanano wenyewe ndo kama huu hapa. Maneno yamebanana ni mengi mengi mengi. Naam. Mwandishi ameandika, ametumia jina Mume wa Rais. Huyu Francis Balele. Kabla ya kukipata kitabu hiki kukisoma, uliposikia Mume wa Rais, nini kilikuja kichwani?
Kwanza ni msifu mwandishi ametumia busara sana kwa hilo jina, kwa sababu ni jina ambalo linavuta. Mara nyingi kwa sababu ya mfumo dume tumezoea kwamba mke wa rais. Lakini unaposikia mume wa rais kwamba maana yake rais ni mwanamke. Sasa ni mara chache sana koli na kuvuta, amefanya nini kwanza mume wa rais?
Inakuvuta nani huyo?
Kipi kimemtokea? Kuna kisa gani kimetokea? Kwa hiyo kiukweli kwa hilo namsifia Balele kwa kutumia jina hilo la mume wa rais. Linavuta, namvuta msomaji kutaka kusoma.
Sawa sawa. Na nimesoma hapa mstari wakati naanza kipindi. Kuvunja rekodi ni rahisi zaidi kuliko kuanzisha rekodi mpya, lakini pia uthubutu ni silaha pekee ambayo inaweza kubadilisha hapana ikawa ndio na ndio ikawa hapana. Tuanze na mstari huu. Unaufafanuaje mstari huu?
Ni mfano wa kumwongezea ari mtu kufanya jambo. Kwa sababu uthubutu ni kujaribu. Kwa sababu unajua wakati mwingine kusema hapana au kusema siwezi, kusema nini, ndio mambo ambayo yanafanya sisi tunarudi nyuma. Tutoe mfano mzuri tu. Mara kwa mara Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa akirudia kwamba mimi hata sikuwahi kufikiriwa kuwa nitakuwa rais. Ni alikuja Dar es Salaam hapa kuja kuchukua fomu, watu wakampuuza, wengine hawakumjali, mpaka waandishi wa habari pia. Yaani walikuwa wanavumilia na wanaona mtu wa kawaida.
Wanaona wa kawaida.
Kwa hiyo ule uthubutu wake ndio umesababisha hapana kuwa ndio. Na kisichowezekana kimewezekana.
Kimewezekana.
Kwa ni mstari mzuri sana.
Kweli kabisa. Nzuri sana kwa kweli. Na Francis huyu mwandishi huyu naona ameelezea mambo mbalimbali, falsafa zake yeye kama yeye. Tunaona kuna issue nzima ya dhana za wanajamii. Ameongelea watu wawili wakubwa sana ambao ndo wamebeba kitabu kizima, mtu na mkewe, hawa ni wanandoa. Constantine ambaye ni mfanyabiashara, bilionea.
Bilionea Constantine Onyaita.
Yaani lazima uanze na bilionea kwa sababu kweli ni bilionea, sio kwa pesa zile.
Bilionea Constantine.
Na amejaribu pia kuonyesha ule ubilionea wake kupitia mambo tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini pia tunamuona mkewe Bi Happiness Ndauka.
Ndio.
Sasa hawa wanandoa walikuwa na kazi tofauti. Mmoja ni mwanasiasa, huyu mwanamke ambaye naye alikuwa na uthubutu kugombania cheo kikubwa cha uongozi.
Ndio.
Lakini pia mumewe huyu mfanya biashara, kwanza tunaona wanafanya biashara vitu tofauti. Lakini jamii yetu imezoea kuona kwamba mwanamke ni mtu wa nyumbani, ni mlezi, mama wa nyumbani.
Ndio.
Sasa tena mwanamke anaingia kwenye siasa na anaenda kugombea cheo kikubwa kabisa kuwa rais. Wewe unaionaje hii? Kwako wewe unaona ni imekaaje kwanza kwa mwanamke kufanya kazi tofauti na ile mitazamo ya watu kwamba mwanamke ni mama wa nyumbani? Lakini pia naomba tu nisaidie uielezee mwanamke kugombea nafasi ya uongozi kubwa. Unaichukuaje wewe? Na ingekuwa wewe ndio mke wako inakuwaje?
Kwanza tuangalie historia ya Profesa Happiness Ndauka.
Ndio.
Na ametambulishwa kwa jina la Profesa. Yeye ni msomi na pia yeye kabla ya kuingia katika siasa alikuwa akifanya shughuli nyingine za kijamii.
Profesa, kweli.
Tuliona pia baadaye alikwenda kuchaguliwa katika kuongoza wanawake Ethiopia, Addis Ababa, katika masuala ya Afrika AU. Lakini vile vile akawa anafanya shughuli nyingine nyingine ambazo zilikuwa zinagusa maendeleo ya wanawake. Watu baadaye wakaja wakamshauri, kwa nini usiingie kwenye siasa? Unaonekana wewe ukiingia kwenye siasa utafaa sana kutokana na kazi kubwa ambayo unaifanya katika jamii na uthubutu wako.
Na uthubutu wake. Ndio.
Lakini hata yeye mwenyewe kwanza alikuwa na ule tunaita, yani moyo wake ulikuwa unapigana kwamba hili nilipokee, mume wangu atalipokea vipi? Lakini kwa mapenzi makubwa aliyokuwa nayo, alikwenda kabla hajafanya chochote, alikwenda kuomba ushauri.
Kamshirikisha mume wake.
Mume wangu kuna hili, kuna hili, kuna hili. Na mume wake kwanza alidharau, aliona kwamba hatapata. Kwa hiyo akamkubalia tu kwamba sawa, endelea. Lakini baadaye kama alijishauri, akaona mbona kama
Inakuja kuja.
akapata hofu. Alipopata hofu, na hofu kubwa ni mbili. Ya kwanza, vijana sisi tunaita kwa lugha ya sasa kufunikwa. Ataona kwamba atafunikwa na mke wake, kwamba yani yeye
Na hivi ni ngumu kwa wanawake, wanaume kuchukuliwa ile, anaona
ataonekana kama yeye atakuwa chini. Lakini pili, hofu kubwa alikuwa nayo ilikuwa ni ya biashara zake. Alikuwa anafanya biashara za haramu. Mbali ya kwamba alikuwa ni bilionea, alikuwa anafanya, anauza bidhaa ambazo zinaonekana wazi, lakini nyuma ya pazia kuna biashara chafu alikuwa anafanya, mpaka biashara ya dawa za kulevya alikuwa anafanya. Kwa hiyo akaona kwamba mume wake, mke wake atakapokuwa rais, maana yake ni kwamba taa za serikali zitamulika sana katika familia yao.
Atamulika, atafichuka.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo yatafichuka, na yakifichuka atamweka njia panda mkewe. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba hakuna ubaya kwa mwanamke kugombea nafasi ya urais. Hakuna ubaya kwa mwanamke kugombea nafasi labda ya umakamu wa rais. Hakuna ubaya kwa mwanamke kuwa waziri mkuu. Tumeona sehemu nyingi, kwa mfano kama ile nchi ambayo ilikuwa inaitwa Burma zamani, sasa hivi inaitwa Myanmar, na sasa hivi iko katika masuala ya vita. Mwanamke ndio ameongoza ile vita na nchi na ameongoza vizuri tu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tunayo mifano mingi, hata mwanamke wa Liberia yule Sirleaf alikuwa rais mzuri tu na amefanya vizuri tu. Tumeona Korea pia kulikuwa rais wa Ethiopia.
Kuna huyu wa Ethiopia naye.
Kwa hiyo na hata ukiangalia Ethiopia wana historia kubwa sana. Kwa mfano Malkia wa Sheba alikuwa ni mwanamke shupavu madhubuti sana na ameacha historia katika vitabu. Kwa hiyo mimi kwangu mimi sioni kama kuna tatizo kwa mwanamke kuwa kiongozi au kugombea uongozi. Tumeona hata Mama Samia Suluhu ameonyesha mfano mzuri sana. Makamu wa rais ni mtu ambaye anafanana na rais, kwamba rais anapokuwa nje ya nchi, anapokuwa yeye ndo anakaimu nafasi ya urais.
Kweli.
Sasa kama yeye ameweza kuthubutu jambo hilo, kwa nini watu waanze kusema haiwezekani?
Na kuna ile hali ya kwamba mwanamke pia ni mnyenyekevu na ana upendo wa dhati, kahuruma kana kuwepo, lakini anakuwa na nguvu. Tunaona hata mama zetu bado wanaendelea kunyenyekea, naamini maisha ya ndoa yanaendelea kama kawaida, lakini kwenye uongozi pia.
Na ndio maana watu wanasema kwamba ukimuelimisha mwanamke umeielimisha jamii, na mwanamke ndio mlezi wa watoto, ndio mlezi wa familia, na ndio mlezi wa ukoo na pengine taifa.
Kweli kabisa.
Ingawa lazima tuangalie upande wa pili wa shilingi pia. Sijajua ni mila zetu au ni utaratibu wa kibinadamu. Mwanamke ameumbwa kumhudumia mwanamume. Tunasema mtu anaamini kwamba mimi naoa ili nipate utulivu, naoa ili nipate mtu wa kunipetipeti labda nikiwa nimechoka na kwa hivi.
Mila zetu hizi.
Maana yake ni kwamba mwanamke anapokuwa rais hana huo muda.
Kweli anakuwa na majukumu mengi zaidi.
Na mambo mengi zaidi.
Nadhani hicho pia ndio kitu ambacho kinafanya wanaume wengi wawe waoga kuruhusu wake zao kuendelea na nafasi hizo za uongozi.
Kwa hiyo ikianza kuondolewa hiyo dhana kwanza, ndio hayo mambo mengine yatafuata. Lakini isipoondolewa hiyo, itabaki milele kwamba wanaume hawakubali wanawake zao wawepo katika nafasi.
Sawa sawa.
Sababu angalia kwa mfano urais, tunaenda mbali, nafasi tu ndogo tu labda ya waziri.
Maisha yake yote yupo kwenye ziara. Leo yupo Mwanza, kesho yuko Singida, kesho yuko sijui Newala, kesho kutwa yuko Tanga, Mtondogoo yupo Ulaya, yupo wapi?
Muda wa kufuatilia watoto shule unapungua, muda wa kufuatilia mume wangu kafanya nini.
Kuna. Na wengine wameshazoea kwamba mtu nguo zake lazima afuliwe na mkewe, sio na mfanyakazi. Wengine wameshazoea kwamba ugali labda na mchicha na nyama na kisamvu apikiwe na mkewe ndio anasikia raha.
Unaona sasa hapa inakuwaje tena?
Kwa hiyo hiyo ndio hofu ambayo ipo.
Lakini pia tunaona bado kuna nafasi yake, pamoja na kwamba ni alikuwa anagombea nafasi kubwa, alikuwa bado na ule upendo, unyenyekevu, ambao wanaume wengi wanakuwa pia wanahofia hilo swala kwamba mwanamke wangu, sitaki mwanamke ambaye ana pesa nyingi ama na nafasi fulani katika nchi, labda katika ofisi fulani na kadhalika, kwa sababu anahisi atadharaulika. Lakini hii imeonyeshwa na Profesa Ndauka kwamba inaweza isiwe hivyo kwa sababu yeye ameweza. Ni kitabu lakini
Nitatoa mfano hapo kwenye kitabu. Profesa Ndauka baada ya mchakato, mivutano, hongo na nini, baadaye alifanikiwa kuwa rais.
Ndio.
Mume wake kama kawaida yake alijaribu kuhonga, alijaribu kutaka hata kumchafua mke wake, lakini bahati si haikuwa kwake, akaja akaonekana, alipata kesi akaonekana na hatia.
Ndio.
Alipopatikana na hatia akafungwa. Lakini mke wake mpaka dakika mwisho alikuwa naye pamoja. Mpaka mahakamani alikuwa naye pamoja.
Upendo wa dhati.
Upendo wa dhati. Na hata alipofungwa alikwenda gerezani kwenda kumsalimia, kumtembelea kama mume, lakini alimfukuza mume, toka umekuja kufanya nini wewe mnafiki mkubwa. Lakini bado hilo halikumuondoa mapenzi. Baadaye kesi ilikuja kusomwa, mawakili wakaja kutoka nje, kutoka wapi, wakaja wakamtetea, akashinda kesi. Kwa hiyo akatolewa. Alivyotolewa bado mkewe alikuwa yuko pamoja na yeye, yuko na yeye.
Yuko mstari wa mbele na mume wake.
Mume wake akasema kwa ule bilionea Constantine akasema kwamba mimi sirudi nyumbani kwangu na kwenda hotelini, sababu alikuwa na mahoteli hoteli yake, na kwenda hotelini kwangu usinifuate. Lakini mkewe akalala akawa hapati usingizi. Mume wangu yuko wapi? Hayupo. Akatoka akamfuata kule kule hotelini. Unaona, yani bado hajakata tamaa.
Yaani bado hakati tamaa, lakini bado anajishusha. Tofauti na mwanaume ile.
Kwa hiyo ni kwamba ni mtu ambaye yani alikuwa na mapenzi ya dhati na alikuwa hajakata tamaa kwa hali yoyote ambayo mumewe yuko.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa tunaona ndiyo mwandishi ametuonyesha hiyo pamoja na mafunzo mengine, lakini kiukweli nilipata wakati mgumu sana kwenye kusoma. Kuna makosa mengi sana ya kiuandishi. Naamini umeandika vitabu mbalimbali na kuna kimoja nakiona hapa, Hafidh Kido umeandika Kanzu ya Ukubwa.
Kanzu ya ukubwa.
Sawa kabisa. Sasa naamini ulipita kwa mhariri kabla ya kila kitu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa mhariri anakuwa na kazi gani kama kitabu kinaenda mpaka kinafika sokoni, kinanunuliwa na kina makosa mengi sana? Kuna makosa mengi sana ya uandishi humo.
Ndio.
Nini sababu ya mhariri kuwepo?
Mara nyingi makosa yanaanza kwako. Sisi kwa mfano, sisi wanahabari, kabla hujampelekea habari yako mhariri, wewe mwenyewe kwanza utakuwa uipitie mara mbili.
Haswa?
Wewe mwenyewe kwanza ujipitie mara mbili. Kuna yale makosa ambayo ya A, L na R. Ni makosa mabaya sana.
Kosa la watu wengi sana.
Kosa sehemu ya kuweka B ukaweka D ni kosa baya. Yaani ni kosa ambalo halina maana.
DH na S.
Kwa hayo kwanza wewe mwenyewe kwanza utakuwa uyachuje ili umpunguzie mzigo ule mhariri. Ukimaliza hapo, hiyo nazungumza kwa level ya waandishi wa kawaida, waandishi wa habari wa haya magazeti. Umpelekee mwandishi mwenzio. Bana, nimeandika, hebu iangalie.
Apitie.
Ataiangalia pale, akimaliza hapo ndio inaenda kwa mhariri. Kwa hiyo hata vitabu mfumo wake ni huo huo. Mimi hata hiki kitabu changu mpaka kimetoka kimepitia mikono zaidi ya watu watano. Nimeandika mimi, nikaipitia. Nikaandika tena, nikapitia. Nikapitia tena mara ya tatu. Nilipomaliza hapo nikampelekea mwandishi mwenzangu. Akapitia, akachuja aliyoweza kuchuja, akaniletea akaniambia iko vizuri. Baadaye nikampelekea mhariri sasa. Akapitia naye, akapitia, ingawa kidogo kuna gharama gharama kidogo.
Unakuwa umempunguzia majukumu pia. Lakini ndo kazi yake.
Akapitia naye, alipomaliza sasa hapo ndio ikaenda kwa publisher. Sasa huyu umeuliza kwa nini kimeweza kutoka kitabu. Zamani wakati pengine si hatujazaliwa au tulikuwa tuko wadogo sana, wachapishaji walikuwa wachache sana. Yaani wanahesabika kwenye kiganja cha mkono. Inaweza kuwa wawili, watatu au mmoja.
Na walikuwa wanajulikana sana, ndo wao wao.
Na walikuwa wanajulikana ndio TPH, sijui kina nani, kina Mkuki wamekuja juzi juzi, lakini nadhani pia na walikuwa zamani, kina Walter Bgoya. Kitabu kinakataliwa kabisa. Unaweza kufikiri kwamba mwandishi mkubwa kama Shafi Adam Shafi kitabu chake kimekataliwa zaidi ya mara mbili.
Shaaban Robert mwenyewe kuna wakati kwa kitabu chake kwa kinakataliwa. Na kinakataliwa sio kwa sababu labda hakina ubora, lakini ni kwa sababu kwamba kuna orodha ya watu wengi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ninachojaribu kutaka kukisema, kulikuwa kuna publisher mmoja ambaye ili kitabu chao kitoke basi kinapita kwenye mikono mingi mpaka kinakuja kutoka kinakuwa kiko vizuri.
Sawa kabisa.
Sasa baada ya vizazi kuona kwamba hii changamoto tunaipita vipi, ndio sasa unakuta mtu kama Hafidh Kido naye anaanzisha kampuni yake ya uchapishaji vitabu.
Ya kwake.
Sijui Morina anaanzisha kampuni yake ya uchapaji vitabu.
Kwa hiyo ni anaandika anachapisha kama
Sijui. Kwa hiyo utakuta kitabu kikija anachoangalia ni pesa.
kweli.
Umeona? Basi hicho ndio tatizo.
Lakini mtazamaji, hatumaanishi kwamba hapo kinachoongelewa zaidi ni pesa, hapana. Hii ni mfano mmojawapo zaidi. Inaweza ikawa kuna sababu nyingi ya hichi kitabu kufika hapa kilipo bila kupitia labda mikono mingi, au imepitia mikono mingi lakini hatujui, ila kikubwa ni kwamba kina makosa, na tunashauriwa, mchambuzi hapa anashauri kwamba kipite zaidi ya mikono angalau mitano ili kiweze kuwa na ubora zaidi.
Tatizo lililokuwepo ni kwamba unapojaribu kujibana, makosa yanakushusha wewe mwandishi. Hapa mhariri, sijui kampuni ya uchapaji haipo tena. Ni wewe na msomaji wako mwandishi.
Watu wanaangalia mwandishi zaidi.
Na ubaya ni kwamba kuna yaani kina makosa mengi kusema kweli, kuna hii hapa tu sijui bookshop, hii namba ya simu, hata mpangilio pia.
Akijiandika hata mwaka na jina la
Unajua wakati mwingine maneno yanapokuwa na banana banana yanampa shaka. Maneno yanapo yani unaona kwa mfano kama hii imejaa hapa, kuna uweusi mtupu.
Inachosha kidogo kusoma.
Maneno yanapo banana hivi, kuna watu wengine mtu kwanza hawezi kusoma, mtu haoni mbali, haoni nini. Kwa hiyo hiyo ni tatizo. Lakini pia utaona kwamba hakuna, yani kimeanza
Mpaka mwisho hamna hata gap kidogo.
mpaka mwisho. Hakuna ile sijui sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu au nini. Au kuna wengine wanaamua wanatumia hizi. Sasa hizi nyota.
Wameweka nyota.
Lakini hata hizi nyota zenyewe namna alivyoziweka, yani haionyeshi mwisho kama tu kimstari.
Ni kama tu kimstari, kwa hiyo ni mwendelezo ule ule.
Lakini pia kwa mfano kuna hii sehemu ya mwanzo ya shukrani ameifinya sana, na huku chini imebaki wazi.
Ndio.
Hakuna labda shukrani nani chini nani nani nani. Moja kwa moja hii ameacha wazi, haionyeshi hapa kitu gani kinaanza. Kwa hiyo kwa mfano mimi hili gamba likitoka siwezi kujua hii ni nini. Kwanza imeanza kurasa wa 5 moja kwa moja. Wakati kumbe inatakiwa hizi za huku mwanzo zinakiwa alama za namba za Kirumi. Ile moja nukta, namba za Kirumi.
Ni kweli.
Halafu inapoanza tukio lenyewe inaanza sasa namba 1.
Ndio unaanza namba 1. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nikiokota kitabu wakati hakina ile gamba nataka kusema
Na hapa pameonyeshwa page number lakini hakuna kitu.
kwa hiyo sasa naanza kufikiria kwamba pengine peji ya kwanza, ya pili na ya tatu nimeimiss. Siwezi kujua kwamba hapa ndo mwanzo.
Ni kweli.
Kwa hiyo inabidi aje.
Na hapa page ya 4 lakini hakuna kitu, kiasi kwamba tukisema tuingie kwenye hakuna, lakini ile mlolongo wa nini kiko ndani yaliyomo, nashindwa kuelewa namba 4, sasa 4 kuna nini?
Kwa hiyo hiyo mwandishi akiyafanyia hayo, akiyapitia hayo, ni kitabu kizuri.
Ni kweli.
Na mbaya zaidi sasa ndo najaribu kusema pia kuna baadhi ya wasomaji wengine, sijui kama nitakuwa nimetumia neno sahihi, ni wajeuri. Msomaji mjeuri. Yaani akisoma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu anafunga kitabu anaacha.
Haelewi, anaweka. Ni kweli.
Kwa hiyo hata akienda dukani akishika, akifungua huku, nini, akishika, kitabu gani kinaje?
Kwa nini kunakuwa kuna hiyo hali ya kumchukulia mwanamke poa, yani kwa lugha ya mtaani sasa kumchukulia poa. Kuna ile hali ya kumuona kwamba mwanamke hawezi, hana nguvu, kalegea na nini. Hiyo hali kwa nini iko katika vichwa vya watu? Labda ni mfumo dume umesababisha au ni nini? Na ni nini ushauri wako, nini kifanyike ili angalau watu waanze kuwa wafunguke? Kwa sababu hata kwenye maisha ya sasa hivi kiukweli tunaona kiuhalisia wanawake wanashika nafasi kubwa tu. Nini kifanyike ili kuondoa huo mtazamo?
Si swala la mtazamo unaweza kusema. Lakini inaweza kuwa linaenda mbali zaidi ya swala la kimaumbile. Tulivyoumbwa wanaume na mlivyoumbwa nyinyi mambo tofauti.
Sawa sawa.
Na kukabiliana na changamoto za kijamii au za kimaisha pia kuna namna tofauti ya kuziendea.
Lakini haimaanishi kwamba nyinyi mko chini, sisi tuko juu. Au haimaanishi sisi tuko chini, nyinyi wanawake mko juu.
Sawa kabisa.
Lakini ni swala la jamii inapokeaje. Unajua kila jamii ina namna yake ya kumchukulia mwanamke alivyo.
Kweli.
Kosa tunalotaka kulifanya sisi sasa hivi binadamu, tunataka dunia nzima iwe na mtazamo mmoja juu ya nafasi ya mwanamke na nafasi ya mwanamume katika jamii. Hayo ndio makosa ambayo tunataka kufanya. Na kwa nini iko hivyo? Iko hivyo kwa sababu zamani Tanzania hii ambayo zamani ilikuwa inaitwa Tanganyika ilikuwa na nchi zaidi ya 40.
Ndio.
Sio unaelewa naposema nchi. Wamaasai walikuwa ni nchi inayojitegemea.
Himaya inayojitegemea.
Wachaga ilikuwa ni nchi inayojitegemea. Wapare ni nchi inayojitegemea. Wa nini? Kwa hiyo zile nchi utaona kwamba Uchagani kuna mazingira yake, hali ya hewa, mabonde, milima, mlima Kilimanjaro, upatikanaji wa maji na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo jamii ikajigawia majukumu.
Majukumu.
Mwanamke jukumu lake labda ni kwenda kuchota maji kisimani, mwanamume kazi yake ni kwenda kuchunga ng'ombe. Kwa hiyo katika ile jamii ukionekana mwanamke anaenda kuchunga ng'ombe, watu imekuwaje tena? Kwa sababu gani? Tunaamini kwamba yeye tumeshampa jukumu lake, anakwenda kuja kufanya jukumu la mtu mwingine.
Kweli.
Na sisi kutokana na mazingira.
Na hiyo inatokana na mazingira kwamba urahisi wa kitu fulani bora huwe.
Lakini sasa hali imebadilika.
Ndio.
Kumekuwa na uwazi kwamba sasa jamii imekuwa ni moja. Nchi nayo pia inakuwa na namna inavyomwangalia mwanamke yukoje.
Ndio.
Ubaya ni kwamba wamekuja wageni, Waarabu, wamekuja Wahindi, wamekuja Wazungu.
Na mitazamo yao.
Wao wametuingizia katika ubongo mitazamo yao, kwa hiyo sisi tunacheza ngoma yao.
Aso?
Sasa wakati mwingine unapokuwa unacheza ngoma ya mtu mwingine alafu mapigo kwa uendani nayo yanakuchosha. Kwa hiyo unajikuta uko njia panda. Hujui useme ndio au hujui useme hapana.
Oh, hapana.
Mimi nijifunza kitu uliona katika interview moja alifanya rais mstaafu Jakaya Kikwete.
Ndio.
Alisema kwamba, alisema bila aibu, mimi sijui kupika kwa sababu mimi ni mwanamume.
Ni kweli.
Kwetu sisi mwanamume akiwa jikoni ni kichekesho. Lakini kwa jamii ya sasa hivi mwanamume akisema mimi siwezi kupika watu wanacheka.
Watu watashangaa.
Mimi nakuwaje bwana? Nini? Kwamba mimi nikitoka kazini na mke wangu akitoka kazini tukikutana, yeye anakata nyanya, mimi nakata vitunguu, yeye anakamua nazi, mimi naosha mchele. Haijakaa hivyo. Ila mimi sina comment, naweza kusema hivyo kwamba ni jamii inamchukuliaje mtu mwanamume au mwanamke, nafasi yake ikoje.
Ni kweli, ni kweli. Kwa kumalizia, mpenzi mtazamaji, kuna misemo mingi sana ambayo imetumika katika kitabu hili. Nampongeza mwandishi, ametumia misemo mbalimbali. Hata tu kwenye jalada la nyuma pia amesema kitu kinachohusiana na siasa hiyo hiyo kwamba siasa ni koti la mpumbavu analovaa mwerevu kuficha umahiri wake. Huu ni mstari tu mmojawapo kati ya mingi ambayo imeandikwa ndani ya kitabu hiki na nje pia. Unauelezeaje mstari huu? Kuna ukweli wowote na ni kwa namna gani?
Ukweli upo, na ukweli upo kwa sababu wapo watu wengi sana wanaishi maisha ya ajabu kidogo, maisha mabaya kidogo, maisha ya kihuni kidogo. Lakini wanapoingia katika siasa anavaa koti la uheshimiwa. Mtu anaweza kuwa labda yeye alikuwa anafanya biashara dawa za kulevya. Mtu labda anaweza kuwa yeye ni mzinifu, ni mtu wa wanawake wanawake, au kama ni mwanamume, mwanamke ni mtu wa wanaume wanaume. Lakini anapokuwa mheshimiwa ndo mheshimiwa tena.
Yale mengine yote yanafichwa.
Akifika akija lazima msimame. Anaweza kuwa yeye ni mfisadi, lakini kwa sababu anasema kwamba anaanza kaandika kimemo kile, mpeni huyu huu mzigo, kwa sababu mheshimiwa amesema, hakuna kupima bila kuuliza.
Unampa bila kuquestion, bila kuuliza.
Kwa hiyo ndo msingi wa hiyo hoja yake, kwamba kuna watu yale maovu yao yanafichwa na koti la siasa
Ni kweli, na ukiangalia pia hata bila hata kutaja majina, vitu vingine vinaonekana waziwazi kabisa kwamba anatumia ule ukubwa wake, anatumia ule uongozi wake.
Kuficha udhaifu wake,
Tena hata nje ya siasa, hata tu kwenye maisha ya kawaida. Mtu ukishakuwa kiongozi, ukishakuwa bosi, ukishakuwa ile una nafasi fulani, unatumia hiyo nafasi kujikosha, kujisafisha, kujinini. Ni kweli. Kwa hiyo naona Francis kidogo hapo ameweza kutufundisha kupitia mistari mbalimbali. Sasa kwa kumalizia, labda umueleze mtazamaji katika mafunzo yote ambayo umeyapata kutoka katika kitabu hiki, ni funzo gani la muhimu ama lenye uzito unaweza ukamwachia aweze kubaki nalo leo?
Kitu kikubwa nilichojifunza kwenye hiki kitabu ni namna ya kuipigania nchi, uzalendo.
Ndio.
Tuliona Profesa Ndauka wakati anashauriwa kuwa rais, kwanza yeye mwenyewe alisema kwamba mimi siwezi. Na hasiwezi kwa sababu hana uwezo, hawezi kwa sababu yale majukumu aliona ni makubwa sana kuipambania nchi yako. Lakini alivyoona kwamba hali imebadilika, kwa sababu ilifika wakati wale wapinzani wake ambao ndio miongoni mwao ni mume wake na wafanyabiashara wengine, kwa sababu yeye alikuwa anapambania sana maslahi ya nchi, masuala miradi ya madini, mikataba ya madini, masuala ya uwekezaji, masuala ya nini, alipiga vita ufisadi.
Ndio.
Wale watu walivyoona anafanya vile wakaanza kumpiga vita, wakataka kumuua. Walipotaka kumuua ikaenda mbali zaidi, waliposhindwa kumuua sasa wakaanzisha uasi. Kulikuwa na uasi pale mpaka watu wakaenda kupigana vita. Vita kabisa, watu wakawa wanauliwa, wananchi wanakufa, wanajeshi na nini, jeshi la waasi likawepo. Kwa hiyo jeshi la wananchi la hiyo nchi likaingilia kati. Kwa hiyo Profesa Ndauka akamtuma mtu mmoja anaitwa Chacha. Ni kama komando alikuwa. Kwa yule Chacha alipigana kiasi kwamba alipoona sasa siwezi kupigana peke yangu, abidi ajiunge na lile jeshi la waasi. Kwenda kujiunga na lile jeshi la waasi sasa, kwa hiyo ikawa hajulikani yeye ni muasi au sio muasi. Lakini kwa sababu ya uzalendo alikuwa tayari kufa kwa ajili ya nchi yake.
Na hapo ndipo tunapoona sasa maana ya hii mapigano yaliyokuja kuingilia kati hapo, kwa sababu kulikuwa kuna mvutano wa pande mbili. Huyu anasema anataka hiki, huyu anasema hapana, sitaki hiki, fanya hiki. Yaani kulikuwa kuna mabishano fulani katika uongozi. Basi sawa, Mume wa Rais ndio jina la kitabu, kimeandikwa na Francis Balele. Kwa mbele kinaonekana hivi, lakini pia kwa nyuma kinaonekana hivi. Ni kitabu kizuri, kina mambo mengi ya kujifunza humu ndani, lakini pamoja na hayo kuna makosa mengi tu ambayo hayo makosa naamini yanaweza yakashughulikiwa kama mchambuzi wetu anasema, utapitisha wewe kama mwandishi ama wewe kama unataka kuanza kuandika, utapitisha katika mikono ya watu wanne watano angalau, na wewe kama wewe mwenyewe upitie japo mara mbili mara tatu. Baada ya hapo unaweza ukatoa kitabu ambacho kina ubora zaidi. Na ni vizuri, ni muhimu kusikiliza ushauri wa watu pia, kwa sababu unapata vitu tofauti. Ongeza hiki, toa hiki na vitu kama hivyo, kiasi kwamba hata mtu atakayenunua kweli anakuwa anaitendea pesa haki. Kwa niaba ya wapiga picha wangu Humphrey Samuel pamoja na Oliver Kubaga, ulikuwa nami Maureen Minanago, lakini pia nilikuwa na mchambuzi wangu hapa Hafidh Kido. Tuonane juma lijalo ndani ya Kurasa Darasa.